Michezoni ni kuwa timu ya Kenya ya Para-Athletics imeondoka nchini kuelekea India kwa mashindano ya dunia yanayotarajiwa kuanza Jumamosi hii, lakini safari ya maandalizi yao imekumbwa na changamoto nyingi, na hii hapa ni ripoti ambayo Duncan Mutua ametuandalia.
Jioni ya leo,
Lakini nimekuja kuwa wish all the best.
Wanariadha wa timu Kenya wenye ulemavu wameondoka kuelekea nchini India kushiriki kwenye mashindano ya dunia ya riadha ya wanariadha wenye ulemavu.
Sasa hii sisi tunaenda tu hivyo, hakuna hata flag off, tunaenda ama tunaenda kuwakilisha nchi gani? Si tuna flag ni the same. So like the guys wenye ameenda take Tokyo, tupewe hata sisi hiyo support.
Hata hivyo, maandalizi yao yamekuwa yenye changamoto si haba.
Participation is down. We have so many questions that we've left unanswered. Yeah, so this one has put a little bit our morale down.
Tofauti na wenzao walioshiriki kwenye mashindano ya riadha ya dunia na kutoa medali 11 baada ya kuwa na maandalizi mazuri kabla ya mashindano hayo, wanariadha hawa hawajakuwa kwenye kambi ya mazoezi ya pamoja wala kambi ya makazi.
Yeah, we haven't put in the camp. Yeah, tuchakuwa ka kambi like the other guys.
We asked about camping from our KNPC, Kenya National Paralympic Committee, and they told us it is very unfortunate they are not able to secure our staying in camp.
Kila mchezaji amepewa shilingi 85,000 pekee kama marupurupu, kiwango kilicho mbali sana na kilichotolewa kwa timu ya riadha ya kawaida.
But the allowances, we received 85,000 Kenya shillings, and it has brought so many questions between athletes. We've asked the office, and it was just a sincere request that may we get the allowances as the president had said earlier.
Sasa hii tunaona sisi tumelipwa na ile dola ya chini, na president ashaamuru agizo kwamba at least walipwe na dola ya 200.
Zaidi ya hayo, kila mchezaji amekabidhiwa sare moja tu ya mazoezi na pia hawana seti kamili ya mashindano.
Tumepata at least one pair of t-shirt, a pair of shoes, but it was unfortunate we did not get the competing complete kit.
Lakini licha ya changamoto hizo, wanariadha hawa wamebeba matumaini ya taifa, wakiendeleza safari ya kutetea heshima ya Kenya duniani kupitia vipaji na juhudi zao, huku wakiahidi kuwa watasajili matokeo mazuri kwenye mashindano hayo.
We are going to do our best, fun and the country. We are going to raise the Kenyan flag high. We are going to do our best regardless of the challenges we've faced so far.
Duncan Mutua, TV47.